Mwana has_billion, leo Konde Gang wametangaza ujio wa Ibraah baada ya Ibraah kuweza kukaa kimya kwa muda sasa. Leo hii kupitia peji yao mama zaidi ya mtandao wa kijamii ile ya Instagram wameweza kudokeza ujio wake, na kwa wale ambao ni wafuatiliaji wazuri pia nadhani mtakuwa mlifanikiwa kuweza kuona namna ambavyo walikuwa wamedokeza tokea siku ya jana location session ambayo alikuwa anaifanya Ibraah kutokea maeneo ambayo wao hawakuweza kuyataja kwa majina. Kwa kuwa huenda wewe ni miongoni mwa wale ambao hawakubahatika kuweza kuona kile ambacho alikuwa amekiandika, lakini ukiingia kwenye akaunti yao mama zaidi ya mtandao wa kijamii ile ya Konde Gang, basi unaweza kukutana na hii story wakiwa wameiweka pale. Nikusomee namna ambavyo waliweza kuiandika kwa mara ya kwanza kabla kuja Ibraah kutoa hii taarifa kwamba yuko tayari kuweza kuachia wimbo mwingine mpya. Konde Gang waliweza kuweka posti ambayo ilikuwa inamuonesha Ibraah akiwa katikati ya watu wengi, na hii walitoa siku ya jana. Baada ya Konde Gang kuweza kuitoa hiyo, wakaandika ujumbe ambao ulikuwa unasomeka hivi: On set with the Ibraah and they were shooting a video. On set with the Ibraah and we are shooting a video. Hii ni moja kati ya story ambayo walitoa siku ya jana, kabla ya kuja kutupa hii story ya leo ambayo pia inadokeza kwamba tayari ameshaingia on site na tayari juhudi za kuachia kazi zimeshafanyika. Sasa ambacho wamekiandika wao, wameandika ujumbe ambao unasomeka hivi, ni usome pia kama ambavyo pia na wao wameweza kuachia. Wameiposti hii video ambayo inamuonesha Ibraah akiwa amekaa kwenye gari, inawezekana hauioni, lakini wameweka hiyo posti na baadaye wakaandika hivi: new song is coming soon. Now this new song itakuwa ni song from Ibraah and this will be a fire song. Yani itakuwa ni moja kati ya nyimbo moja kuntu sana ambazo ni balaa. Baadaye pia wakawa wamekuja kuweka pia alama ambayo inaonyesha wimbo wenyewe, wakasema wimbo huu utakuwa unafahamika kwa jina la Hapa, HAPA, Hapa. Na baadaye wakawa wameandika kwamba this will be a new song this week, so will be a new song in a new week with a new opportunity, so let's make it great together. Itatoka mnamo tarehe 15 ya mwezi wa 9. Leo ni Septemba 11 kwa wale ambao labda huenda tarehe hawajaikalili kiasi hicho. Leo ni Septemba 11 ambapo anatangaza rasmi ya kwamba tarehe 15, ifikapo tarehe 15 kutakuwa kuna huu wimbo mpya ambao Ibraah anaenda kuachia. Lakini pia nimepata nafasi ya kuweza kwenda kwenye akaunti ya Ibraah kuona kama atakuwa labda amezungumza chochote kile. Ibraah naye pia aliweza kutoa hii taarifa, lakini pia alitoa muda kidogo. Leo ikiwa ni tarehe 11 kama ambavyo nimewaambia, kwa upande wa Ibraah alitoa hii taarifa mnamo tarehe 28. Na alitoa tarehe 28 ya mwezi wa 8. So ilikuwa ni tarehe 28 ya mwezi wa 8 kwa mara ya kwanza ambapo alitoa hii taarifa. Akaweka post ambayo inaonyesha Septemba na baadaye akasema hello September, here we go. Akawa amezungumza hivyo. Baadaye pia akaja akaandika ujumbe ambao unaonesha tarehe ambayo anaenda kuachia wimbo wake, japo hakuzungumza kwamba utaenda kuachiwa tarehe hiyo. Aliandika tu tarehe 15 Septemba 2023. Akawa amemaliza hivyo. Na baadaye wakawa wamekuja kuandika hivi, nadhani ni sehemu ya lyrics ya huu wimbo ambao anaenda kuachia, kwa sababu ameshaweza kutangaza rasmi ya kwamba tarehe 15 anaenda kuachia, basi huenda pia hiki alichokiandika ni sehemu ya lyrics ya wimbo huo. Ameandika hivi: wananiita bwege, marafiki wanadai na kupenda kupitiliza. Wananiita bwege, marafiki wanadai ninakupenda kupitiliza. Ni moja kati ya jumbe ambazo ameziandika, lakini pia kama nilivyosema, inawezekana hizi zikawa ni sehemu mojawapo ya lyrics ambazo zinaenda kujitokeza kwenye wimbo wenyewe ambao unatoka tarehe 15. Sasa leo Ibraah ndo akawa ameachia jina la wimbo halisi. Ameandika, I'm so excited to share this new song with you guys. Stay tuned for my new song Hapa. It will be released on September 15th. Akasema hashtag hapa, hashtag chinga, Let's go. Hashtag hapa na hashtag Chinga let's go. So ni moja kati ya midokezo fulani ambayo ameitoa kwa ajili ya watu ambao labda mlikuwa mfahamu, mweze kupata time ya kuweza kwenda kujiandaa pia kupokea hili. So hii ni taarifa kamili ambayo ameitoa, lakini pia nimepata time ya kuweza kupita kwenye account ya Harmonize kuweza kuona kama ameweza kusupport hizi harakati mpya za Chinga ama ameweza kupost chochote kile ambacho kitahusiana na hili. Of course kwa upande wake yeye hajaweka kuweka kidokezo chochote kile ambacho kinaonesha hili, ila tu kuna screenshot ambayo nilitumiwa ambayo inaonyesha kwamba alikuwa amesha post, japo mimi sikufanikiwa kuweza kuiona on time, ambayo hii ilikuwa inaonyesha kwamba ni kweli aliiona na ni kweli alikuwa amesha post. Aliandika ujumbe ambao unasomeka hivi: Ibraah is excited. By the way, ame screenshot, nimeona ali screenshot akapost kile kile ambacho Ibraah alikuwa amekiweka mtandaoni, na baadaye pia akawa ameamua kushare na yeye pia kwenye social media zake. So ni moja kati ya story ambayo nimeipokea kwa upande wa Ibraah ambaye yeye ametangaza ujio wa wimbo huo mpya. So ni moja kati ya vitu ambavyo ningetamani pia muweze kuvitambua kwa siku ya leo. Na niwapeleke kwenye story nyingine mwana has_billion ambayo nimeipokea tena this time, this day of today.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Nafikiri kwa nini kina mama wananyoshewa kidole sana kwenye masuala haya ya maombezi, mahubiri, kuwa mstari wa mbele kwenda kule, pengine kudanganyika na hata kutapeliwa mara nyingine?
Nadhani sio kina mama peke yake, ingawa inawezekana, kwa sababu sina takwimu ambazo ni rasmi, inawezekana kwamba wako wengi zaidi, lakini kuna masuala ya kiuchumi na watu wanaamua kutumia neno la Mungu kugilibu akili za watu na kuwapa imani ambazo ni potofu kusema kweli, na wanatumia ule mwanya kwa kucheza na hisia zao za kiimani na kuweza kuwagilibu akili zao na kuwadanganya kusema kweli na kuwachukulia fedha zao kidogo ambazo wanazipata kwa jasho kubwa sana.
Nikija kwako Betty Mkwasa, na hata ukiangalia idadi tu ya watu, ukiona mkutano mahali wa Injili utagundua wengi ni akina mama.
Ni kina mama ndio, kwa sababu kina mama walio wengi wana uthubutu, na uthubutu wao unakuja kwa sababu wao ndio wamebeba familia. Anajaribu kuangalia ni kitu gani ambacho kinaweza kikamsaidia kuongezea kipato wakati mwingine. Yaani anajaribu kufuata kila njia kwa ajili ya kuikomboa familia yake. Unajua mama nisema wanajilipua. Mara nyingi akiwa anaitunza familia anajilipua. Kwa hiyo kujilipua sasa ndio anafanya mambo mengi ambayo anahisi anaweza kumsaidia katika familia yake. Kwa hiyo ndio maana akisikia Masanja anahubiri, anatoa magari anaenda kule. Akisikia Mwamposa anaenda kule. Akisikia yeye, ili mradi apate kile ambacho anadhani kitaisaidia familia yake.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.